Mke wangu huvaa gauni jekundu kila siku ikifika usiku wa manane. Sehemu ya kwanza. Mara ya kwanza kumwona mke wangu akiwa amevaa gauni jekundu usiku wa manane, nilifikiri ni jambo la kawaida. Nilidhani najua kila kitu kumuhusu, lakini kulikuwa na jambo moja ambalo sikuwahi kulijua kuhusu yeye, jinsi anavyofanya usiku. Polepole nikaanza kugundua kuna kitu cha ajabu. Kila usiku angekwenda kulala akiwa amevaa nguo zake za kulalia za kawaida, lakini hasa ikifika saa 6 kamili usiku ningemkuta amesimama akiwa amevaa gauni jekundu. Kufikia asubuhi alikuwa ameshabadili tena kwenye nguo zake za kawaida. Usiku wa kwanza nilipuuza, usiku wa pili nilijisemea huenda ni bahati mbaya tu, lakini kufikia usiku wa tatu niligundua hili halikuwa jambo la bahati mbaya, bali ni kukusudia, na wakati mwingine hakuwa hata kitandani kabisa. Asubuhi moja nilimuuliza, mpenzi wangu, wakati mwingine nakuona umevaa gauni jekundu usiku, lakini kufikia asubuhi unakuwa umevaa nguo nyingine. Kwa nini unabadilisha nguo? Aliganda kisha kaanza kucheka kwa upole. Mimi gauni jekundu? Njoo mpenzi wangu, una wasiwasi sana. Nimekuambia kabla, mimi sipendi hata rangi nyekundu. Alinikumbatia kwa nguvu akitabasamu, lakini nilihisi alikuwa akificha jambo. Usiku huo nilifanya muamuzi wa kukaa macho na kumnasa, lakini haijalishi nilijaribu kwa nguvu kiasi gani, nililala, na kufikia asubuhi angenigusa kwa upole akitabasamu huku akisema, mpenzi, tayari ni saa 12 asubuhi. Nilishangaa, sikukumbuka ni saa ngapi nilisinzia. Nililemewa na wasiwasi, kwa hiyo nikaja na mpango mzuri zaidi. Kama ningeweza kulichukua hilo gauni jekundu kabla ya usiku wa manane, labda hapo ndipo ningejua ukweli. Jioni hiyo nilimpeleka kwenye sinema anayopenda zaidi. Alikuwa ametulia sana kwenye skrini, akicheka kila tukio kiasi kwamba hakugundua macho yangu yalikuwa kwake. Mpenzi, nilisema kwa kawaida, unataka ice cream? Uso wake uling'aa. Bila shaka, unajua siwezi kukataa. Nilitabasamu nikijifanya na kwenda kuchukua ice cream, lakini badala yake niliendesha gari hadi nyumbani moja kwa moja kwenye kabati la nguo. Nilitafuta kwa haraka, nikitupa nguo kando, nikitamani sana kulipata. Kisha nililiona limewekwa chini kabisa, mlipuko wa rangi nyekundu. Mikono yangu ilitetemeka nilipokifikia, na kisha sauti nyuma yangu, unatafuta nini? Niliganda. Alikuwa mke wangu. Wakati huu hakuwa akitabasamu.